Hello, karibu katika kipindi changu ambacho kinaanza kila siku kwenye mida kama ya jioni kama hii. Kuna jambo ambalo nataka tuliongelee kwa siku ya leo ni kuhusu sisi watu weusi. Nataka tu mtu mweusi kama hujui uweze kutambua vile ambavyo jamii inavyokuchukulia. Lazima tuwekane sawa kwamba je, tunachukuliwaje katika jamii ya watu tofauti tofauti wewe kama mtu mweusi. Cha kwanza ni kwamba nataka kila mmoja aelewe. Ukiwa mweusi umewekwa kwenye kundi. Kila mtu amewekwa kwenye kundi lake, mweupe, wazungu, sijui watu wa kutoka nchi gani, wote wamewekwa kwenye kundi. Sasa kundi ninalotaka kuliongelea kwa leo ni la mtu mweusi. Sisi watu weusi tumewekwa kwenye kundi gani? Kundi letu sisi, kwanza mtu akishakuona tu, ukishaonekana yule rangi yako, unajulikana kama wewe ni mhalifu, ni kibaka, mwizi, sio mwaminifu, una magonjwa, huna elimu na huna akili nzuri. Yaani yale maovu maovu yote, maovu ovu yote yale umepewa wewe. Kama kuna jambo zuri kuhusu wewe tu ambalo labda naweza kukusifia ni kwamba ana nguvu, mweusi ana nguvu. The rest, wewe ni mtu mbaya usiyefaa kwenye hii jamii. Macho yote ya watu yanakuangalia wewe. Labda utafanya jambo moja baya muda wote. Yaani unaonekana ni wewe ni mhalifu kihivyo, kifupi. Sasa ninachotaka kukushauri nikishakuweka sawa hivyo ni kwamba katika harakati hizi na katika hali hii ambayo tayari jamii ishakuweka kwenye kundi hilo, unatakiwa ufanye nini? Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, ni kuwa wewe kama wewe. Mwenye mawazo yake machafu mabaya abaki nayo yeye. Wewe mwenyewe ndo ujijue wewe ni nani. Wewe ni nani na unachokifanya kusudio lako ni lipi. Kama wewe ni mtu mzuri, usiingie kwenye mitego yao ya kutaka kuthibitisha kwamba wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu kila mmoja na udhaifu wake. Sasa mimi ninachotaka kuongea kwa sasa hivi ni kwamba katika hali hii ambayo sisi tunayopitia sisi watu weusi, kwanza hutopata kazi. Itakuwa ngumu sana kupewa kazi unapoanza kusafiri na kuishi na watu wengine, na utakutana na vikwazo vingi sana, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa atakuanza, anaweza kaanza chochote kile kibaya chochote akakufanyia, utakapojibu tu ataanza, hey, mmeona nilikwambieni huyu mweusi, mmemwona alichokifanya, mmeona weusi bwana ni watu wagomvi wagomvi, umeona? Yaani amejiwekea kitu kama ni ulingo fulani wa kutetea uovu wake na yeye na wewe kukuangamiza kwamba wewe ni muovu, kwa sababu tayari ushajulikana kihivyo. Kwa hiyo utakutana na mizingiti kama hiyo ambao watu watakuwa na kuanza, anaweza akakupiga ngumi afakalia yeye. Hata mtoto wa kike anaweza kaja akafanya lolote la kufanya, ukigusa tu mkono wake utaletewa mikesi ya ajabu ajabu kwamba hata umebaka. Hawa ni wabakaji hawa. Yaani hizo ndio sifa za mtu mweusi kwamba wewe ni mbakaji. Najua wapo weusi wanaofanya uovu huo na wapo wengine ambao hawafanyi, wanasingiziwa na mtu mwingine anatumia ile advantage kwamba mtu mweusi anajulikana ni muovu, basi hiyo advantage anaitumia kuangamiza watu wengine. Kwa hiyo kwanza kuwa makini. Kuwa makini sana na mtu yoyote unayetaka kufanya naye urafiki ambaye humjui vizuri na hakujui vizuri, kwa sababu wengi wapo kimatego. Unajua nchi za watu hizi kuna watu wengine ambao wanaita sadistic, wazungu wanasema sadistic. Sadistic ni mtu ambaye anafurahia maumivu ya mwingine. Yaani wewe unapokuwa kwenye shida, tabu, unalia, unasaga meno, unaumia, yeye ndo anaona raha, ndo anaona furaha. Yaani vile ndo kama vile ambavyo wewe unafurahishwa, unacheka, yaani jambo zuri kwake ndo linakuwa ndio hivyo katika shida zako. Sasa ili kujiepusha na hivyo unafanyaje? Sio vibaya ukawa peke yako kwenye safari ama ukawa na watu wawili au mmoja. Ogopa sana kundi hili la kuwa na marafiki. Wengine wako humo. Sio yoyote anayecheka ana kauli nzuri na maneno mazuri ni mtu mzuri kwako.
Kumbuka, siku zote watu waovu wanakuwa na tabasamu nzuri kuliko mtu yoyote, wana sauti nzuri kuliko mtu yoyote. Dhamira ni kuficha uchafu na ushenzi walionao ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo angalia sana watu ambao wamekuzunguka. Angalia sana watu unaoongea nao, unaongea nao nini. Wengine wanakuchimba chimba tu, wanakuchimba chimba ili wapate wapi kwa kuanzia. Unajua mimi mpaka hapa nilipofika, nimeingia nchi za watu, nimeishi maisha ya kuficha. Ngoja nikwambie siri moja. Mimi nimeishi maisha ya kuficha, kuficha ukweli ikiwemo na kusema kwamba wazazi wangu wote wako hai. Sometime naongea na mtu kwenye simu na anakuuliza unaongea nani, naongea na wazazi wangu, kumbe hawapo. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ile kukupa kinga kwamba mtu kama alikuwa na dhamira ya kufanyia baya, kuna watu watakao kufuatilia. Lakini tumeingia nchi za watu, hatuna hata watu ambao wanaweza kufuatilia uko hai ama hauko hai. Kwa hiyo usije ukaingia nchi za watu ukitegemea kwamba utatia huruma, watakuonea huruma, utaonyesha si mimi ni mjane au wewe ni yatima. Yaani ukija na siasa hizo ujue kwamba tumekupata. Nchi hizi ukianza kusafiri usije ukafika hapa na shida zako, ukaja hapa ukaanza kuleta mambo ya kibongo kwamba sio hapa, ukija useme kwamba oh, mimi ni mjane, oh, mimi sina mtu yoyote hapa naye nitegemea, si nikoje. Watu watakuchukulia kwamba wewe sasa ndo umepatikana, wewe tumekupata. Watakuingiza hata kwenye majumba yao, watakufanyia maajabu ya ajabu ya kukufanyia mpaka kukuua na kukuzika huko ndani, na hakuna atakayejua. Kwa hiyo siku zote jaribu kujiamini, hata kama huna chochote kilichokuzunguka wewe jifanye tu kama unacho kilichokuzunguka, na wewe ni mtu mwenye nguvu na unayeweza na unayejua unachotaka kukifanya. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kusurvive nchi za watu. Lakini pili, kaa ukijua kwamba wewe muda wowote unaweza ukaletewa kesi ya ubakaji, kesi yoyote ya uhalifu, ya wizi, kesi yoyote ile ambayo hata mingine ya mtu akakuletea tu kwa sababu anakuchukia, yani anakuwekea wekea mitego. Kwa hiyo jiandae kwamba muda wote katika maisha yako utakuwa ni mtu wa kuruka viunzi. Kuwa makini sana kwenye kuruka viunzi, kwa sababu watu wanatega tega viunzi. Wanatega viunzi katika kauli zao, ujibu ili waseme oh, katutukana. Wanataka kutafuta sababu za kuanza kukutukana. Wanatega viunzi, anaweka mkono kwenye mwili wako, ukirudisha nao ukaweka kwenye mwili wako, oh, kanifanyia sexual harassment, kaniharasi au kanibaka. Tayari ushaingia kwenye mitego. Kwa hiyo unapokuja nchi za watu unatakiwa uwe makini.